Mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya mafuriko, swali langu ni moja. Je, unakula nyama gani? Kule pwani kuna mishakiki, mishakiki ya kamba, mishakiki ya mbuzi, mishakiki ya firigisi, mishakiki ya maini. Lakini kwa Wakenya wengi nyama huwa ni kitoweo muhimu katika chakula, ima iwe kama nyama ya mbuzi, ng'ombe au hata ngamia. Kinaya kikubwa ni kuwa katika kaunti ya Baringo, mzee Olechiri yeye hula kobe. Nyama ya kobe, wala si kasa, kobe. Na kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohammed, mzee huyo amewavutia wengi kutokana na kitoweo chake hiki cha ajabu.
Waswahili wanasema mla ni mla leo, mla jana kala nini? Na ndiyo kauli mbiu kwa Wakenya wengi nchini katika warsha na hafla tofauti. Walakin katika kaunti ya Baringo, eneo la Kisanana, utampata mzee Emoit Olechiri, mzee aliyefungua ukurasa mpya wa chakula aina yake mtaani, kumla mzee Kobe.
Namna gani?
Tulimpata katika pilikapilika zake za matayarisho ya kumpika mzee Kobe, taratibu ambazo anasema zinamchukua takribani dakika 30. Kupitia upanga wake ulionolewa, anaanzia kwa magamba ya kobe. Kando yake moto unawaka tayari kwa chakula cha jioni.
Hapana kubwa haraka.
Kwa kuwa na tajriba ya siku nyingi, anayatoa mapafu, matumbo na maini na kuyagawanya, shughuli anayotekeleza kwa umakinifu na utaratibu wa hali ya juu. Kwake kobe huwa amekufa baada ya kuchemshwa, wala sio kwa upanga wake. Na baada ya dakika 30 kitoweo chake huwa tayari,
Kwa natoa pengine ukitaiba, mimi natoa nakuta nyama peke yake nakula. Kwanza nazoea sasa.
kitoweo ambacho kwa mujibu wake Olechiri una manufaa makubwa.
Hata dhupu dawa ya kukula ile ugonjwa, dhupu yake kama nakula dhupu,
Supu.
Ugonjwa gani?
magonjwa tu akipua ile amoli tu yote.
Lakini mzee, mbona huli kichwa na roho?
Mimi naangalia watu nakula zamani, takuwa moga ile akapelekea ro ro ro. Pia mimi nawacha nasema kumbe hiyo kitu hii mbaya roho yake.
Na mguu na kichwa.
Pana kichwa mbaya, lakini mimi hapana kula kwa shauri na kwapa tu kukula kukwapa, lakini roho watu inakuwa moga hiyo.
Wenyeji waliobaki kuduwazwa na masala haya wanatueleza hisia zao kwa mzee huyu aliowavutia wengi.
Hata wakati tunapokuwa na usaidizi ya kuwa na maharagwe nini mahindi, yeye huwa anachukua tu, lakini ile chakula asili yake ni hii nyama.
Sasa hii msokobe yake huwa anaenda anatafuta watoto, hata wakipata anakuja anamtafuta hapa hivi, anamwambia kuna msokobe, wanakuja anakuja anampeleka huyu mzee, anaenda anachinja.
Yote 9 10 kwa mzee Emoit Olechiri. Maisha yake ya ufukara hayamzui kamwe kufurahia utamu wa kobe.
Nakula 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 ile akula.
Hussein Mohammed, KTN Leo, Jumapili.
Naam, asante sana Hussein Mohammed kwa taarifa hiyo. Swali ni moja, je, ukiandaliwa kitoweo cha kobe utakula? Nitumie basi maoni yako kwa nambari 8040 8040, alafu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo muda ukiniruhusu.